Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu katika Home Ground, kipindi ambacho tunakuwa tunapata fursa ya kuweza kutembelea katika viwanja vya mazoezi vya vilabu mbalimbali, lakini pia katika kambi zao. Kwa siku ya leo tumefanikiwa kufika katika kiwanja cha klabu ya Mafunzo inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar, ambapo tutafahamu mengi ikiwemo katika harakati za kuanza kwa ligi kuu ya Zanzibar baada ya kufungiwa kutokana na janga la corona. Nikusihi uwe mwanzo kuweza kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila ambacho tunaweza kukituma kupitia channel hii. Na kusihi tuwe nawe mwanzo hadi mwisho. Karibu. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo home ground na tupo katika kiwanja cha mazoezi cha Mafunzo Football Club ambayo inashiriki ligi kuu ya Zanzibar. Ikiwa ligi kuu tayari imeshatoa ratiba juu ya michezo ambayo itaanza. Tumebahatika mtu wa mwanzo kwa leo katika home ground kupata kuzungumza na Agre, wengi tunamfahamu hivyo, ataeleza yeye jina lake hasa ni nani, alafu tutapata kufahamu mengine.
Kwa jina naitwa Abdul Malik Adam Zakaria, ni mchezaji wa Mafunzo.
Ni Abdul Malik Adam Zakaria. Ligi labda kuna mikakati gani, kuna mipango gani? Mkiangalia mlikotoka hamkuwa vizuri kihivyo.
Kiukweli mpaka sasa tunashukuru Mungu tumeanza mazoezi vizuri na tunahakikisha kwamba ligi inapoanza tufike, kwa sababu sasa tuna michezo mingi ambayo tunacheza. Kwa maana hiyo yani kuna mibakisha michezo 11. Kwa hiyo tunahakikisha michezo hiyo tuikamate ili tufike sehemu kidogo iliyokuwa nzuri. Sababu sasa hivi tuko nafasi ya 9 na michezo mingi ambayo hatujacheza. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye mechi ambayo inakuja tupate matokeo mazuri ili tufike tunapopahitaji.
Labda unahisi kwamba kulikuwa kuna changamoto gani ambapo hamkufanya vizuri kihivyo huko ambako tunatoka, na nahisi kwamba changamoto hizo kwa sasa labda mnahisi kwamba mmeshakabiliana nazo kuweza kuzitatua?
Kiukweli ule mpira, kwa hiyo kile ambacho sisi tunajipanga na wenzetu wanakuwa wanajipanga, kwa hiyo unakuta kwamba tunachojipanga sisi na wao wenzetu wanakuwa wanajipanga. Kwa hiyo ni mpira tu, matokeo ya mpira ambayo yanakuwa yanatokezea, lakini kila kitu kwa walimu wetu hapo tutrain, kila kitu itaenda vizuri kwa mechi inayokuja.
Nyanga Sport TV imefika katika kiwanja chenu cha mazoezi, ikiwa mnaendelea na mazoezi, kuna uchovu gani wa mazoezi ukiangalia mnatoka katika kipindi kirefu bila kufanya mazoezi?
Yaani nashukuru kwa timu yetu jinsi tulivyojipanga uzuri, sababu tangu ile janga lipo kuna mazingira tuliandaliwa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya kuruhusika kuanza ligi, kwa hiyo yani hatukuwa watu ambao tumepumzika sana. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba haijatukosti, isipokuwa tutaona mechi ambayo inakuja, utatuangalia jinsi gani tutakapocheza, afu tutajua kama kweli hawa ni watu ambao wamepumzika ama walikuwa wanafanya mazoezi.
Hali ya tahadhari juu ya janga la corona bado inasisitizwa kwenu katika kiwanja cha mazoezi, ipo vipi?
Sisi kabla ya kufanya mazoezi ni yani walimu wetu na viongozi wetu ni watu ambao wamelipokea uzuri ili swala na kutupa maelekezo mazuri na madaktari wetu. Kwa hiyo kila kitu nafikiri mlivyokuja umekiona pale, tumeandaliwa kwa ajili ya yani kwa kufuata yale masharti ambayo yamewekwa. Kwa hiyo nashukuru sisi tuko salama na tunafuata yale masharti yote ambayo yapo.
Watarajie nini mashabiki wa Mafunzo FC?
Washabiki wa Mafunzo, kwanza nashukuru kwa kushabikia Mafunzo, watarajie mambo mazuri tu kupitia kwetu sisi, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya kizuri, yani hatuwezi kufanya vizuri kwa wao wametutenga. Kwa hiyo waje kwa spidi na tunaahidi tutafanya vizuri zaidi.
Agre, mnarudi katika ligi, ni wakati ambapo mnarudi mashabiki watakuwa hawapo kutokana na janga la corona. Pengine mmezoea kelele za mashabiki zikiwahamasisha. Hii changamoto hii ipo vipi bila mashabiki kucheza mpira?
Ni changamoto, lakini ndio janga lishatokezea, kwa hiyo ni lazima tulikabili na tuhakikishe kwamba tusiangalie mashabiki sasa hivi, tuangalie pointi 3 ambazo zinaweza kutuweka sehemu fulani sisi timu yetu ya Mafunzo.
Kuna vilabu vina hatihati ya kuweza kurejea katika ligi kutokana na uhaba wa kifedha.
Labda wewe kama ni mchezaji wa Mafunzo, ambaye klabu ya Mafunzo tunafahamu ni klabu ya taasisi ya serikali, kwa hiyo mtarudi, labda hivi vilabu vingine una kipi cha kuambia?
Kwa upande wao, yani siwezi kuwa na lolote kwa sababu wao ni wao. Kwa hiyo mi na sisi ni sisi. Kwa hiyo mimi nitaangalia kwa upande wangu wa timu yangu tu. Kama tutacheza basi tutacheza. Kama hatuchezi basi tutakuwa tucheze. Lakini situangalie
Ushauri wako kwao, labda warudi kwenye viwanja au vipi?
warudi kwenye viwanja kwa sababu ligi ni yetu hii. Kwa hiyo wanaposema nasusa wao ni kitu ambacho kitatuweka kati hapo. Kwa hiyo lazima arudi tucheze kwa wote. Sababu mpira ni furaha. Kwa hiyo warudi tufurahike.
Nikushukuru sana Agrey.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyo ni mchezaji wa kwanza ambaye tumebahatika naye kwa leo kuweza kuzungumza naye. Bado tunaendelea na mahojiano yetu. Nipo na Neymar, sio yule wa Brazil, ni Neymar Mafunzo Football Club. Tutapata kufahamu mengi kutoka kwake. Neymar, mambo vipi?
Nashukuru Mungu, mambo yako poa tu.
Tunakufahamu kama Neymar, lakini tunahitaji kujua jina lako hasa ni nani?
Naitwa Ramadhan Hamis Mohamed aka Neymar.
Ndio. Ni Ramadhan Hamisi Mohamed ambaye wengi tunamfahamu kama ni Neymar Mafunzo Football Club. Neymar, mmerudi katika mazoezi. Kwanza tuanze na changamoto ambazo zipo katika kurudi kwenu kwa mazoezi.
Changamoto za mazoezi zipo kwa sababu mazoezi tunafanya mazuri, sometimes magumu, lakini tunajitahidi sana kutokana na walimu wetu wanavyofanyisha mazoezi. Ni mazoezi ambayo ya kutuitia mchezoni. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunashukuru tuko fiti mpaka sasa hivi, na walimu wetu tunashukuru, tunaenda nao sawa tu, wako bie, tuko fiti.
Mpo fiti, labda kipi cha kusema, una kipi cha kuongea kuhusiana na kurudi kwenu, mikakati, kimipango zaidi kama ukiwa mchezaji wa Mafunzo?
Sasa hivi tumerudi vizuri na hatuangalii tulipotoka, tunaangalia tulipokwenda. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa vizuri na tunashukuru kwamba hapo tutafanya vizuri, na mimi mwenyewe nitafanya vizuri, na ahidi nitaweka timu yangu nitaipatia ushindi na tutashinda vizuri, na makocha wetu kila siku hamasa. Yaani tutegemee mazuri kiufupi kwa washabiki wetu.
Ndio. Hali ya tahadhari juu ya corona, ukiangalia kwamba yamesisitizwa sana masuala ya tahadhari katika viwanja vya mazoezi kuelekea katika viwanja pia ambavyo vitakuwa vinachezewa michezo ya ligi, kuwa nayo hali ya tahadhari kwa uwanja wa Mafunzo ipo vipi?
Sisi tunashukuru Mungu, tuna vifaa tumeweka pale, tunanawa. Kila water break sasa hivi tukitoka water break tunaenda kunawa. Tunafanya vile vile ambavyo tunavyoambiwa kwamba tujikinge vizuri na tufanye maandalizi mazuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, na nyinyi wenyewe mnaona pale kuna kidoo chetu tumeweka, tunanawa, maisha yanaenda mazuri fresh.
Neema, kuna vilabu vimeweza kuweka hatihati juu ya kuweza kurudi kuendelea na ligi. Hii ni kutokana na sakata la kifedha, sakata la uchumi. Labda wewe unawashauri nini wale viongozi wa vilabu pamoja na wachezaji wenyewe kiujumla?
Mimi ninachotaka kuwashauri, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira na tukiangalia ligi yetu sisi kidogo tunaijua hali yake. Kwa hiyo serikali wametusaidia kidogo, wametusaidia pesa kidogo tu, lakini vile vile na ile ile ambayo ZFF wameamua kugawa kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba sisi tumejizatiti kwamba tumeingia mchezoni. Ushanifahamu? Na hatujaangalia kwamba sijui kuna pesa kuna nini. Sisi tumejiandaa kwamba vyovyote wanavyotaka sisi tunajiandaa. Na vile vile tunashauri timu zetu za Pemba, timu zetu za hapa kama kina Jang'ombe Boys, jirani zetu, kwa hiyo wajiandae vizuri. Hizo ni changamoto tu za ligi. Ushanifahamu? Hizo ni changamoto za ligi. Kwa hiyo tunashukuru sana Jang'ombe Boys, tunawakaribisha, tunawataka sisi wasilete ngwengwe zozote. Tunashukuru hivyo, waje wajiandae vizuri, waje tuje tupambane nao.
Lakini wakati Neema ukizungumzia hivyo, wewe upo katika klabu ya taasisi ya serikali na vilabu ambavyo vimekuwa na hatihati ni vile vilabu vya uraiani ambavyo vinajitegemea wao kama wao. Sasa hili lipo vipi? Ukiangalia wewe unazungumzia kwa niaba ya klabu yako pale ambapo nafasi yako mpo vizuri, sio vizuri sana lakini mpo vizuri kifedha. Sasa labda hawa wenzio, yani nakusudia vilabu ambavyo vya uraiani, una kipi cha kusema?
Mimi ninachowashauri mimi, Kwamba wasibweteke, kwamba wategemee fedha. Fedha iliyotoka ni fedha kidogo, kwamba tukisema tuiganye kwamba huwa achukue milioni 4, huwa achukue milioni 4, ni pesa haitoshi. Kwa hiyo kwamba hicho chochote watachopewa wajiandae tu, kwa sababu hii ni ligi, na wasiangalie kwamba maradhi yametokea kwamba wakatafuta sababu, hamna. Tujiandaeni, tuendeleze mchezo wetu, tumalize salama salimini, alafu tuendelee na mambo mengine.
Mnacheza bila mashabiki, kuna changamoto gani mkiwa kama wachezaji mmezoea zile kelele ziweze kuamsha amsha na kuhamasisha?
Changamoto ipo kwa sababu mimi mwenyewe bila mzuka na kwa sometime mambo yangu naona kama hayaendi. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa sana, na tutaomba serikali watusaidie, japo hata washabiki, japo tunaomba waruhusu.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Mafunzo Football Club?
Washabiki wa Mafunzo, mimi nawatakia leo siku njema, halafu nawatakia watu support salamu kama wanavyosupport, kwa sababu wanatusupport, wanatusaidia sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na vile vile tunawapenda, na meneja wetu anatuzingatia sana. Kama hivyo unavyoona vifaa, mazoezi tuko vizuri, hatujachoka, yani tunafanya mazoezi kwa kuenjoy. Kwa hiyo sisi yani tuna hamu. Kwa hiyo mashabiki wetu wanatusaidia sana.
Nikushukuru sana Neema.
Asante sana.
Naam, huyo ni Neema, lakini kama nilivyokuambia awali ni Neema Mafunzo Football Club, sio yule wa Brazil. Kwa hiyo nikwambie kwamba bado na sasa tunapata fursa ya kuweza kupiga swaga na kocha wa klabu ya Mafunzo. Bwana, nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha Mafunzo Football Club. Tutafahamu mengi sana kupitia klabu yake na kile ambacho wamejiandaa kuelekea kucheza. Tutafahamu jina lake baadaye, tutafahamu zaidi.
Okay, naitwa Mwalimu Abdalla Bakar Mohamed au Kocha Edo. Katika mchezo unaofuata mbele hapo tumejiandaa vizuri tu kuweza kukabili mchezo, na lengo na nia yetu tuweze kupata alama 3.
Muweze kupata alama 3, ndio msemo wako. Labda kimikakati, kimbinu pamoja na mipango katika klabu yako ipo vipi?
Mipango iko vizuri mpaka sasa hivi, na wachezaji kiuwezo kwa kuwarekebisha wako vizuri, ila tuna kesi ndogo tu kutoka kwenye haya maradhi na Mungu kajalia ameondoka kwetu. Kwa hivyo bado hawajawa wazima kiasi 100%. Lakini tutaunda kila siku tunavyokwenda, na naamini wana uwezo wa kushindana na tukapata alama 3.
Tutarajie nini au watarajie nini mashabiki wa Mafunzo Football Club?
Mimi naamini mashabiki wetu kwanza napenda sasa waje kutushuhudia. Sababu shabiki akikaa nyumbani hajui kinachoendelea kule. Waje kutushuhudia na mimi naamini watafurahi, sababu hatutowaangusha na wanafahamu Mafunzo nini inafanya ikienda kwenye mechi au vipi inacheza, ili walifahamu. Matokeo ya kupata pointi 3 ni jumla ya game, utaweza ukapata 3 ukapata draw au ukakosa kabisa. Lakini hatutarajii kukosa kabisa. Tunataka tupate 3, tumekosa tupate draw. Lakini lengo kurekebisha kupata alama 3. Kwa hivyo nawaahidi wapenzi wetu waje uwanjani kutushangilia, waje kwa wingi zaidi kusupport timu yao.
Kocha Edo, tunaifahamu Mafunzo ni timu ya historia kubwa sana katika visiwa vya Unguja na Pemba, Zanzibar kiujumla. Lakini kwa sasa sio ile Mafunzo tulioizoea. Labda unahisi kuna vikwazo gani, mnapitia mazingira gani ambayo yanaifanya Mafunzo kwa sasa hivi kutokuonekana katika uhalisia wake kama tulivyoizoea miaka ya huko nyuma?
Kweli swala lako liko right, yani Mafunzo sasa hivi haijapungua kimpira, imepungua kiwapenzi mimi nahisi. Lakini kimpira bado Mafunzo yanacheza mpira kama kawaida yake. Lakini wapenzi ndio nimeomba tena hapo waje kutushuhudia. Mimi naamini wapenzi wakija wakiona Mafunzo yanafanya nini, wataongezeka zaidi na itasifika zaidi katika swala la mpira wa miguu.
Mafunzo, kocha Edo, unasema mashabiki warudi, lakini mashabiki hapo nyuma hamkuwa katika performance nzuri kihivyo. Labda hili unalizungumzia vipi?
Hili mwandishi, kupotea katika mpira ni jumla ya mchezo. Unaweza kama sasa hivi Europe Liverpool ikasimama, kuna timu zimepotea. Sasa hilo lazima walelewe. Hamwezi kukipu miaka 5, 6, 7 mkatembea kwenye level ile ile. Hilo ni gumu sana.
Kwa hivyo wafahamu wamepotea sasa hivi, lakini kwa uwezo wa Allah ligi inapoanza tunarudi kwenye fomu yetu.
Ligi inaanza, lakini kukiwa kuna changamoto ya sakata la vilabu kuweza kuwa na hatihati ya kurudi viwanjani, na hili kutokana na uhaba wa kifedha, uchumi umekuwa mdogo kwao, wamekuwa wakilalamikia sana swala hili. Wewe kama kocha Edo, kocha wa mafunzo, kocha wa mpira na umezoea mazingira ya ligi kuu ya Zanzibar, una kipi cha kuambia?
Mimi nahisi kwanza lazima wavute kumbukumbu ya ligi yetu ya Zanzibar tunacheza. Tunacheza ligi katika mazingira magumu, hayana mdhamini. Sasa hivi waone faraja, kama government imeona imepush kiasi fulani, waone faraja na wafurahie. Sababu mpira bila kuchezwa, mimi nahisi tutaharibu kila kitu. Hata wachezaji wanaofanya ajira ndo kazi yao, mpira ndo kazi yao, tutawaharibia. Tukisema tugome, kwa hivyo hao pia hawatapata kuonekana. Tucheze tuwatengezee wao wapate kuonekana. Na pia cha kushukuru, mimi nashukuru sana government kuona kuna fungu fulani kulileta kwenye mpira. Naamini hii mwanzo tukipokea na tukifanya kazi, naamini wataona zaidi kutia tena zaidi msimu unaofuata kaongeza pesa. Kwa hivyo hili walichukulie kama chachu ya kucheza mpira. Lazima tucheze, tuwatafutie ajira wanetu hao wanacheza mpira wapate kuonekana. Government tuisupport ione kama da hawa waliowasaidia wanaonesha hamu yao ya kucheza mpira. Kwa hivyo mimi nahisi kununa si solution katika swala la mpira, sababu mpira ndio sio ajira yetu. Tuchezeni mpira, tuchezeni mpira. Kwa kiongozi yote anahisi kununa ndio solution, mimi siko pamoja naye kabisa. Ni nataka mpira uchezwe, naamini government itaona kama imetoa kidogo.
Kocha, turudi katika tahadhari ya janga la corona. Tumeona kwamba bado viongozi na wa taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya michezo na maana yake wizara pamoja na ZFF wamekuwa wakisisitiza sana tahadhari katika viwanja vya mazoezi, lakini pia kuelekea katika michezo ambayo itachezwa ya ligi. Labda hili la tahadhari lipo vipi hapa katika viwanja vyenu vya mazoezi?
Sisi kile tumelipokea mikono miwili na tunalifanyia kazi. Kama leo mwandishi ungekuja mapema, mpaka mipira tunaosha. Tunaosha mipira kwa maji yenye dawa, tunaweka maji watu wananawa, tunaweka sanitizer watu wananawa. Na vile vile hata tukiamua ku stretch lazima tunagawa wachezaji na kwa distance, hatugandanishi, sababu tunafuata tulichofahamishwa na serikali na sisi tunalifanyia kazi, sababu maradhi hakuna anapenda maradhi. Kila mtu anatamani maradhi yaondoke. Kwa hivyo tunafanya hadhari yapate kuondoka katika nchi yetu.
Labda una kipi cha kuambia wachezaji, uongozi, lakini pia na Wazanzibari kwa ujumla katika kuchukua tahadhari juu ya janga hili?
Mimi ninachowaambia au usia wangu kwa wao, lazima wafate maelekezo ya Wizara ya Afya. Wasidharau hata kidogo. Tukahisi tuna imani tu huku hatupati. No. Wasidharau, lazima wafate taratibu za Wizara ya Afya, wazifanyie kazi. Na sisi tuko pamoja nao kuzifanyia kazi. Na kwa inshallah uwezo wa Allah yataondoka tu.
Nikushukuru sana kocha Edo.
Asante sana.
Kila laheri. Huyo ni kocha wa klabu ya Mafunzo Football Club. Bado tupo katika home ground na tupo katika kiwanja cha Mafunzo Football Club.